Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji wa MaisaGroup TV. Na nafurahi sana tena kukutana leo katika channel yetu ya MaisaGroup TV. Kwenye mic hapa ni mimi Mboto Mlenjwa Jokerman, na katika MaisaGroup TV leo tumekwenda kukutana na wale ambao wamebahatika kupata katika mtihani wa serikali. Na umoja wa umoja atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Jambo kaka.
Jambo,
Naam kaka, sijui labda unaitwa nani?
mimi kwa jina naitwa Yakobo Mamba pia.
Yakobo Mamba Pierre. Amesema kwamba jina lake ni Yakobo Mamba Pierre. So Yakobo Mamba Pierre, hivi ningetaka nikuulize maswali mawili au matatu mpaka pale ambapo mimi nitaona kama vile umekwenda kuna nini mambo yangu vizuri kabisa. Sawa, Yakobo Mamba Pierre, naona umekwenda kutumika mtihani wako wa serikali. Sijui unaweza kaniambia mtihani wako wa serikali umetembeaje?
Mtihani umetembea vizuri kabisa, yaani sikuwa nategemea kama mtihani tunaweza tembea hivi.
So haukuwa unategemea kwamba mtihani unaweza ukatembea hivi, labda kulikuwa na vizuizi fulani ambavyo ulikuwa naona kama vinaweza vikazuia mtihani wako au je?
Ndiyo, vizuizi vilikuwa na watu ndio waliokuwa wakisema sema eti hii mtihani iko ngumu sana, hamtaweza mtihani wenyewe.
So watu walikuwa wakisema hivyo, labda walikuwa wakiona wewe unapenda sana wanawake au ulikuwa ukipenda sana pombe katika masomo yako labda
No, haiko kupenda wanawake au pombe, ilikuwa tu jinsi mtihani yenyewe ilikuwa inatoka tu.
mtihani. Sasa katika mtihani wako umeona kwamba umekwenda kutumika vizuri kabisa, umekwenda kupatia mtihani huo,
Ndiyo nimepata.
mtihani umepata. Labda una mashauri fulani ambao unaweza kuwapashia wale ambao bado wanasoma na wale ambao wamekwenda kurudia tena nani hili ile pia.
Ndiyo, shauri ninalo, ninaweza nikawaambia wazidi tu kumwomba Mungu na wajitie kwenye shule, Mungu atawasaidia watapata.
Mungu awasaidie na watapata. So naam, tunashukuru sana Yakobo Mamba sababu kwa mambo ambayo umekwenda kupitikana hapa na haya ambayo umekwenda kutumika, walai umekwenda kutumika kazi ambayo ilikuwa ni ngumu sana, na wengi walikuwa wakitegemea kwa utakwenda kukosa, utaweza kitu hata kimoja. Na pia hata kwako wewe naye tutizama hapa, tunaweza tukasema kuwa jikaze sana katika mtihani wako, sababu watu wengi waga wanaogopesha watu, wanasema kwamba wewe uliye hapa utakwenda kuweza. Basi ni MaisaGroup TV nakwenda kushukuru sana pia. Naam. Unajua tena kuna wa vijana ambao wanakaa kaa tu mtaani tu wakizerera zerera mtaani, hawana kazi yoyote ambao wanafanya, amekata kabisa shule. Sijui wewe mwanafunzi mwenzangu unaweza kuwashauri kitu gani? Sababu sote ni wanafunzi, nimepata mimi pia kama wewe.
Kwa mimi binafsi naweza nikasema wajitie kwenye shule, wache yale mambo ya kuzerera zerera. Kuzerera hamna kitu. Unaweza shinda uko unatembea tu mtaani na uweze kupata kitu, lakini ukishajitia kwenye shule, Mungu atakusaidia, unaweza ukapata jipe yako na unaendeleza masomo.
So mimi nimesikia kuwa hao watu wanasema katika kusoma kuna vitu vingi sana ambavyo havifai kabisa katika maisha. Je, ni kweli?
Vitu vingi ukishasoma, yani uko na minimum ya kujiwezesha na kupata kitu. Unaweza ukapata kitu kishakuwa msomo.
Pata kitu. Na ujumbe kwao?
Ujumbe kwao naweza sema wapende tu masomo.
Sawa, tunashukuru sana. Na naam, ni mimi tena hapa Jokerman Mboto Mlenjwa, na katika ufundi wa kamera ni yeye Patrick Simwanuke, amekwenda kutusaidia sana katika ufundi wa kamera. MaisaGroup inakukaribisha tena katika channel. Naam, tayari tena nimeshapata mwingine mwenzetu ambaye amekwenda kupatia kabisa katika mtihani wa serikali na atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Naam, jambo kaka.
Jambo sana.
Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa kwa jina la Frank Amon.
Frank Amon.
Ndiyo.
So Frank Amon, I'm so very happy kukuona hapa kwa sababu unajua watu wengi katika kazi na hizi au katika fasi kama na hizi kupata bahati kabisa kufika hapa. Naona umekwenda kutumika mtihani wako, sijui mtihani wako umepitaje kakangu?
Mtihani yangu nimekwenda kutumika mtihani kabisa, na katika kutumika mtihani Mungu amenisaidia kabisa na nimepata.
Naam. Umepata. So nami nafurahi sana kusikia kuwa umepata, sababu watu wengi walikuwa wakisema kuwa no, mtihani huu imepita hivi, imepita hivyo. So labda katika kupata kwako mtihani una mafikira gani au unafikiria kitu gani kisha kupata mtihani wako?
Kisha kupata mtihani wangu nakuwa na lengo la kusema eti napata kazi, na nikipata kazi nitumike kama iwezekanavyo.
Naam. Naam. So unaweza ukapata kazi na utumike kazi kama jinsi iwezekanavyo. Sawa, ujumbe wako kwa wale ambao wanasoma na wale ambao wasomi.
Ujumbe wangu kwa wale ambao hawasomi ni kusema ya kwamba waende kwa masomo, wajiandikishe ili wapate kusoma. Na wale ambao wenye wanasomaka wenye walikosa wasikate tamaa, sababu bahati Kutana bahati yao iko ingine mwaka, kama hii mwaka inashindikana, bajikaze tu, basikate tamaa.
Ndio. Kama sawa, tunashukuru sana MaisaGroup inakushukuru sana. So ni MaisaGroup TV, tumekwenda kukutana na mwingine tena mwenzetu ambaye amekwenda kupatia mtihani wa serikali, na hivyo naye amesema kuwa tu mjikaze na masomo, na yule ambaye amekwenda kupata na yule ambaye pia hajapata ajikaze tuna masomo, na tunasema usahau tena kusubscribe na kulike na kushare video zetu. Karibu sana.